Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Jamani, kwa udhamini mkubwa sana wa PMBet.
PMBet, yeah.
Ehe.
Wewe kama ni kijana mtafutaji na unaamini kwenye ndoto kwamba kuna kipindi utakuja kudrive, utakuja kushika mpunga mrefu sana, sehemu pekee ambayo unatakiwa uwepo kwa sasa hivi, jaribu sio jaribu, ishi sana na www.pmbet.co.tz kwa sababu ukiwa pale una uwezo wa kutengeneza maisha yako ambayo ulikuwa unayaota, kwa sababu PMBet wanakupatia gari Harrier, lakini pia unaweza ukapata Nissan X-Trail. Hizo zote ni ndinga ambazo mjini zinasumbua sana sana. Lakini pia usisahau kwamba PMBet ni kampuni namba 1 kwa michezo ya kasino Tanzania.
Ya michezo ya kubashiri. Yes.
Sasa wewe kama kijana, najua sasa hivi una kodi. Mimi sio mfalme Njozi, lakini najua kabisa wewe sasa hivi kodi huna. Sasa hivi ada za watoto ni changamoto sana.
Sio kwamba umekariri kwa sababu ni miezi 6 ndio inaendaga miezi 6 ndio inaishaga hiyo.
No, inategemea na umepanga lini.
Okay.
Kwa mimi najua kipindi hichi unadaiwa kodi, kipindi hichi wewe watoto wanataka ada. Dada wa kazi ndo anasumbua sana sana. Sasa cha kufanya nenda pale.
Lakini pia anatakiwa awe na hela ya bando ili ahakikishe kwamba sisi tunazomletea story zinamfikia kwa wakati, si ndio jamani? Okay.
Bado pia inaweza kuwa sio changamoto sana kwa sababu kama unataka kupata updates kuhusu PMBet au vitu vinavyotoka PMTV, unaweza ukanicheki pale kama Mkaka Knows Instagram, lakini pia kama
Teddy Allen.
waga na taratibu wa kutoa shilingi 1000 kila wiki. Ni wewe tu kunifuatilia. Kuna vocha naipangua naiweka pale.
Una hela ndugu yangu?
Sasa PMBet.
Sawa. Okay, karibu kwenye update za PMTV2 za kiburudani kabisa, ambapo wiki hii ilikuwa ina mambo mengi zaidi, lakini pia weekend pia ilikuwa ni ya moto kinoma noma.
Kweli.
Sasa mambo ni mengi yaliyotokea kwenye upande wa kiburudani, lakini sisi leo tunaanza na Bwana Haji Manara, si ndio?
Tajiri.
Tajiri mwenyewe, ehe, mtu mwenye wadhifa wake, mtu mwenye heshima zake. Tunasema muungwana akivuliwa nguo anafanyaje?
Anachutama.
Na siku ya jana aliweza kuita waandishi wa habari nyumbani kwake, tukaweza kuona pale vitu alivyoviongea, aliongea yameongeleka ndugu yangu, lakini speaking kubwa ni kwamba si mara ya kwanza Haji Manara kusema kwamba ataita waandishi wa habari aongee nao.
Yeah.
Kumbuka tangu kipindi kile alivyoachana na mke wake, mke wake Zailisa, mambo yakawa mengi, sauti na nini na nini, tukasikia mara pap imebidi aingie tu kuita waandishi wa habari, tukadhani labda ataomba msamaha na vitu kama vile, si ndio?
Na Zailisa, yeah.
Aliongelea jana ulielewa?
Of course, yes. Kuna watu wamenangwa sana, wamesemwa sana pale. Kakaangu Mwijaku,
Yaani Mwijaku ulikuwa kama headline.
nafikiri kuna sehemu naye pia kakaa anaandaa kombora lake. Mwijaku kwanza wewe mara yako kwanza kupanda ndege ni mwezi wa ngapi mwaka 2000
Disemba 2022, tena kwa mujibu wa
tena kwa kampuni fulani ya kubashiri. Of course ndege ni ndege.
ndege ni ndege.
Kupanda ndege ni kitu yani sasa Manara kila baada ya wiki mbili anaenda, kila baada ya wiki moja Dubai.
Anaenda Dubai.
Lakini kitu ambacho mimi nilikuwa sikijui na nimekijua jana ni kwamba kumbe Manara shule ya msingi amesoma Dubai.
Kasoma shule ya msingi Dubai. Brother amekulia kwenye udoni, si ndio? Maisha yani ya kwenda Dubai kwake ni kawaida. For the rest.
Dubai after one week, na amesoma Dubai, shule yake ya msingi kasoma Dubai pale. Kwa hiyo Dubai kila baada ya wiki moja yupo Dubai. Lakini kitu ambacho na proud ni kwamba Manara kila mwanamke ambaye anakuwa naye kwenye mahusiano lazima ampeleke Dubai.
Ndio. Lazima akwepe Dubai.
Kwa hiyo nafikiri pia kitu cha kwanza ambacho atakifanya kaka mkubwa, I mean father, kwa mama yetu anayekuja lazima atapelekwa Dubai, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiingia kwenye maisha yake bila passport, wanapata passport.
Wanapata passport, NIDA, wanapelekwa nchi za nje, wanaenjoy dunia.
Especially Dubai.
Sasa bwana, tulikutana na comment baada ya yeye kuongea vile kwamba na aligoma jana kumwomba msamaha Alikiba.
Alikiba, yeah.
Alisema sasa mimi sitamuomba msamaha. Kwa nini nimuombe msamaha? Yaani
Sisi umemsema.
jamani, kuna vitu vya kuongea. Unajua Haji sio kwamba, na ameshasema kwamba anachezaga na akili zetu. Maana kama anacheza na akili zetu kuna vingi sana vya kusema kwamba anahitaji kuviweka sawa, lakini sio kumfuata mmoja mmoja kumwomba nini?
Msamaha.
Kumwomba msamaha. Hata kwenye issue ya Paula hakuwepo, si ndio? Akaja kusema kwamba mafua yamekuwa makali. Jana ameongea hana mafua.
Hivi alipewa invitation card?
Lazima apelekewe, ni anko. Wewe Kajala na Haji Manara ni mabesti wakubwa sana, unajua hilo sana, yani sana.
Mjomba. Wrong time.
Lakini jana tulimwona anaongea vizuri tu, hana mafua. Au wewe ukuona? Hana mafua. Kwa hiyo uende kaa labda mzee alihitaji kuwa peke yake kwa kipindi hiki cha sasa hivi ambacho anapitia, kusema wa viongozi wake, matajiri, si ndio, na vitu kama hivyo. Yani voice zimekuja wakati mbaya.
Na hivi okay, nikurudishe, ina maana mafua yanaweza kuwa ni ugonjwa mkubwa kwa hapa Bongo kutokuhudhuria maybe sehemu aliko.
Mtu mzima yule tayari.
Mafua yanaweza kuwa kama malaria fulani au mpox.
Mpox. Hapana. Lakini tuende kwenye comment ya tunasema ni legend wa hip hop hapa Bongo, Bongo Flava.
Afande Sele, mimi ni msanii, mimi ni msanii, kioo cha jamii.
Hapa. Mimi msanii kioo cha jamii. Sasa jana alionyesha kioo chake kupitia hiyo post yake aliyoandika kwamba ameongea vingi kwamba uendekaji Manara ana matatizo ya afya ya akili, na anaweza akawaiwa.
Afande we. Unajua mimi nimependa namna ambavyo amewasilisha ile waraka wake pale. Yani you know legend ni legend. Of course kwa namna ambavyo kaandika unajua kabisa this guy is talented.
Hajaongea vibaya. Hajaongea vibaya.
Nakumbuka nikikoti pale alivyoandika amesema kwenye nchi yetu sisi mtu akitaka kujiua anahesabiwa kama mhalifu, kwamba ana uwezo wa kushtakiwa. Lakini kwenye nchi za wenzetu mtu ambaye amehitaji kujiua akikutwa kwenye ile situation atachukuliwa na atapelekwa hospitali, watamuinclude kama mgonjwa wa akili.
Wa afya ya akili. Huku kwetu unafungwa.
Huko tunafungwa na unashtakiwa kwamba wewe ni muuaji. Lakini pia akasema sipo hapa kwa ajili ya kumtetea mgonjwa
Wa afya ya akili.
kwa sababu tayari ni mgonjwa wa afya ya akili. Kwa hiyo kwa wale wote ambao mmesemwa na Haji Manara na vitu kama hivyo, mumsamehe, kwa sababu hapa katikati amepitia vitu vingi sana ikiwemo kupenda asipopendwa, kuachwa na si kuacha.
Asipopendwa. Na si kuacha.
Of course kuna vitu vingi sana amezungumza
Na vinagusa.
Afande kioo cha jamii yeah. Hivi kwa nini Afande Sele pia naye asihamie Dar? Kwa sababu nahisi hivi hizi mambo ya kutumia Instagram na nini, wewe upo Morogoro, watu hapo Dar inakuwa sio.
Hawezi, ameshasema hawezi. Alafu kwanza nimeona baadhi ya comment yetu wanasema kwamba Afande Sele anapitia upepo sio Haji Manara. Hey, hapana, sio kweli.
Of course kila Haji Manara kila akifanya tukio ujue kiuhalisia kweli Afande Sele lazima kuna kipindi ashai kupost
Ni uende kawa wapo sawa tu labda wao wawili. Alishakupost akasema
akasema blaza Haji ni masuala yetu yale ya
Achana nayo, sio tu hivyo. Ni kwamba Afande Sele tayari alishajijengea ufalme wake tangu zamani, way back. Yaani ukipiga hesabu ya malegend huwezi kuacha kumtaja Afande Sele na maisha yake anayoishi. Wewe watu washamsomea hadi Albadili yule unasikia sijui.
Kuna shehe mmoja yeah.
Watu washasema sijui kwa sababu sio amini kwenye Mungu sijui nini, sijui afe, sijui nini. Lakini unamwona mshikaji bado yupo.
Hiyo ilikuwa mwaka 2022. Kuna shehe mmoja alisema Mwenyezi Mungu mchukue Afande Sele kwa sababu vitu kama hivyo, tusiingie sana kwenye masuala ya kiimani, lakini watu wakashangaa kuona Afande Sele mpaka 2025 he still around Morogoro in the building.
Ehe. Ngoma ipo bado. What you talking about?
Afande kama afande.
Kwa hiyo sasa hebu niambie mkaka, kwa jinsi alivyosema Afande Sele na kwa jinsi ambavyo Haji Manara naye yupo, ni kweli jamaa atakuwa na tatizo la afya akili au ni unasema changamoto zao? Kwa sababu Haji amuongeleaje ujue.
Of course kwa nilichokiona Afande Sele yeye ameona atumie muda ule kama tu walivyokuwa waguswa wengine wa hii tukio la Haji Manara kuzungumza zile voice. Kwa ikabidi tu na yeye atie neno lake. Afu kitu kingine, kwani mabosi hawasemwi?
Bosi anasemwa lakini asemwe hadharani.
Hamna, yani kiuhalisia kama bosi wangu mimi angekuwa anadili sana na maeneo ninayokaa, sidhani kama kesho ningekuwa na kazi. Namsema sana bosi.
Okay.
Lakini nakusema kwa mema tajiri mimi.
Na kama ulivyoona, mbona haja ya kumsema Diamond? Mbona kuwasema, alimsema kwa kumsifia.
Na akasema kwa mema ndo ninavyomsemaga mimi bosi wangu.
Kwa mema. Kwa hiyo kumbe kuna watu wanawakubali, lakini inabidi kuna watu wanyenyekee kwa sababu wanakupa ugali. Ila kiukweli ukweli hauwakubali.
Sema aje
Hauwakubali.
eti wewe unaimba utu. Mtu akipiga komasava yake moja tu.
Sema mdomo jamani, nao. Mdomo mbaya.
Kitu kibaya. Kamdomo.
Kamdomo.
Lakini siamini kama Garibu GSM anaweza akamzingua Haji kwa sababu I believe ametoka mbali sana.
Shida ya tajiri asemagi chochote. Yule wewe ukimwangalia anasemaga kauli yake gani ile? Yanga bingwa.
Yanga bingwa.
Yanga bingwa. Yaani yeye hana muda wa kupiga kelele.
Kwa mfano mimi hapa labda naongea na tajiri GSM, bwana umechukuliaje hii situation ya Manara kukusema kwa watu?
Yanga bingwa.
Yanga bingwa.
Mwenyewe ningeenda hata kujinyonga. Ningeenda kukaa sehemu tu peke yangu, anasema da, yani kwa ulimwengu ndio umenidharau hivi. Okay. Tufunge na hiyo hapo kutokea hapa PMTV2. Hayo ni baadhi tu ya maoni ambako tumemsikia hapa Ndesele, William hapa amekuelezea mkaka kwamba vitu gani ameviongea baada ya Haji Manara jana kuitisha press ya waandishi wa habari akiwa pale nyumbani kwake na kuweza kuongea alivyotaka kuongea na kuweka mambo sawa jinsi ya watu walivyomwandama kuhusiana na skendo yake kubwa ya kuvujishwa kwa sauti zake. Jina langu ni Teddy Allen, nipo na mkaka Knows Public Announcer hapa pembeni yangu William Christopher, si ndio?
Lakini kama tulivyozungumza mwanzo, natamani sana kuona kila kijana anafikia malengo yake. Kumekuwa na biashara nyingi sana sasa hivi duniani, lakini biashara ambayo unatakiwa uwe nayo kwa sasa hivi kwa muda wote, mshikaji wangu, bi mkubwa, Faza, Sister Du, Brother Meni na mtu yoyote ambaye anaipambania ndoto yake ya kesho, jaribu sana kuitembelea www.pmbet.co.tz.
.pmbet.co.tz.
Kuna vitu vingi sana vinapatikana pale. Kwanza watu wanahakikisha unafikia ndoto yako ya kudrive. Kuna hali ya pale Toyota, lakini pia kuna Nissan X-Trail.
Yep.
Hizi ni gari mbili ambazo mpaka sasa hivi hazina mwenyewe. So maybe wewe uliopo nyumbani unaweza ukawa ni mmiliki wa moja kati ya zile gari au zote kwa pamoja, unajua. Okay, kitu cha msingi ni kutembelea www.pmbet.co.tz ili uweze kuwa sehemu ya washindi.